Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.
Na kulikuwa na msiba kwenye eneo hili wa Rehema Gerard Mikael ambaye alifariki kwa ajali huko Morogoro. Majira ya saa 9 alasiri jana alizikwa marehemu huyu mahali hapa ambapo tupo. Lakini leo asubuhi majira ya saa 2 ndipo mwenyekiti wa kijiji alinipigia simu akinieleza kuwa kuna tukio kwamba kaburi lililozikwa jana limefukuliwa. Basi ikabidi nimpigie mtendaji kata kumweleza hayo, naye mtendaji kata akaendelea kuwasiliana na watu wa kituo cha polisi Gairo.
Leo asubuhi ndugu wa karibu wakaja kutukimbia, jamani, twendeni mkaangalie kwamba kuna tukio. Tukaja hapa tukaangalia, kweli kaburi limefukuliwa lote. Tulivyofukuliwa tukaangalia ndani, tulihisi kwamba hamna kitu. Tukapiga simu, wakatoa ridhaa kwamba jamani, uangalieni kama mwili upo serikali. Tukaangalia baadaye ndio wakaona kwamba viungo vingine havipo, na hapa pia kifuani wamepasua, wametoa na moyo unavyohisiwa, lakini mkono na vitu vingine havipo.
Muda wa saa 8 mchana tuliandaa shughuli za mazishi. Saa 9 kamili tuliweza kushiriki hapa kumzika marehemu. Basi shughuli za taratibu za msiba tulikuwa tumeshazimaliza kabisa, tumezimaliza. Kwa kawaida kimila, mnapozika mmemaliza, asubuhi huwa kunatokea wandugu wanaenda kuangalia mlipozika marehemu kama papo salama. Basi ndugu wa karibu alipofika hapa ndio akakuta shimo, kaburi limefukuliwa, lakini limefukiwa kiasi na kiasi, mchanga mwingine huku kwa kina cha juu kuna kama mita 1, kule juu kuna nusu mita mchanga wake ulivyo.
Kwa kweli jambo hili linahuzunisha sana na linasikitisha sana. Tunajaribu kuangalia hili tukio lililojitokeza lina maana gani hasa kwenye jamii husika ya kitongoji hichi cha Chamwino, kijiji hichi. Kwa kweli Nguyami mmesikitisha sana. Niwaombe jambo moja, ili serikali ikamilishe uchunguzi na tupate ukweli wa jambo hili, ni lazima kuwe na ushirikiano kutoka kwa wananchi. Sisi tuliotoka wilayani hapa hatuwezi kuwa na majibu wala fununu ya kilichofanyika hapa, lakini nyie wananchi, naomba sana mtoe ushirikiano. Sasa mmemalizia tena? Hapana, hapana. Vitendo vya namna hii lazima vikomeshwe. OCD na kuagiza, weka kambi hapa, weka timu yako hapa, mshinde hapa na mnieleze kuna nini Gairo. Kwa nini kule mlimani sasa hivi watendaji hawataki kukaa, wengine analala kitandani, anaamka yuko nje. Itakuwa wilaya sasa isiyotawalika, ni ushirikina, ushirikina tu, haifurahishi hata kidogo.